Wakati huo naomba niwataje watakaofuatia. Mheshimiwa Patrick Ndakidemi, profesa, huyu ni profesa. Mheshimiwa Athman Almas Maige na Mheshimiwa Daktari Florence George Samizi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana. Nimshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ameendelea kutujalia uzima na kutuwezesha kuifanya kazi ya Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze na mimi kwa kuungana na wenzangu kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, Katibu Mkuu, Naibu Katibu Mkuu na timu yenu yote, mnafanya kazi nzuri sana na kazi yenu inatubariki sana. Tunawapongeza, tunawatia moyo muendelee na kazi hiyo. Na Mheshimiwa Waziri, kwenye wizara yako sio nyinyi tu wizarani, hata ukienda kwenye taasisi zenu, sisi wa vijijini tunabarikiwa na kazi nzuri sana inayofanywa na wenzetu wa RUWASA. Mkurugenzi mkuu anajitahidi, anafanya kazi nzuri, lakini kule Tanga sisi injinia wetu wa mkoa anafanya kazi nzuri, na kipekee sana meneja wetu wa RUWASA wa wilaya na timu yake nzima. Kwenye kazi huwa kunaweza kuwa na changamoto, lakini kijana yule anajitahidi, anafanya kazi nzuri. Muendelee kumtia moyo, sisi tunamtegemea na anafanya kazi vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kupongeza waziri na timu yake, napenda nitumie nafasi hii katika kuchangia hotuba hii ya bajeti ya Wizara ya Maji kumpongeza sana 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 Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninampongeza Mheshimiwa Rais kwa mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, kwa kujiongeza na kutafuta fedha nje ya utaratibu wetu, fedha kwa ajili ya Uviko zimetusaidia sana kwenye upande pia wa sekta ya maji. Lakini jambo la pili, kipekee ninampongeza sana Mheshimiwa Rais na serikali yake. Kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri kwenye ule ukurasa wa 10 mpaka mwezi Aprili, wizara imepokea fedha kwa asilimia 95 ya yale matarajio tulikuwa tumewekea kwenye bajeti. Tunaposema mama anaupiga mwingi, wako watu wengine wanakuwa na mashaka mashaka na wengine wanakuwa na maswali. Kunaweza kuwa na changamoto za ndani, changamoto za kitaifa, lakini haiondoi ukweli kwamba mama anaupiga mwingi. Na mimi kwenye hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, nitafanya tu rejea ya maeneo machache. Tumepokea fedha kwa asilimia 95 mpaka mwezi Aprili mwaka 2022. Nimeenda kutafuta hotuba za bajeti za Wizara ya Maji, nikachukua na maandiko mengine. Mwaka 2017-18 mpaka mwezi Machi 2018 fedha za maendeleo zilitoka kwa asilimia 12.3, matumizi ya kawaida ilitoka asilimia 73. Mwaka 2018-19 mpaka mwezi Machi mwaka 2019 fedha za kawaida ilikuwa asilimia 68, fedha za maendeleo zilitoka kwa asilimia 51. Nimeenda mwaka 2019 na 20 kawaida, matumizi ya kawaida tulipewa kwa asilimia 70 mpaka mwezi Machi, matumizi ya maendeleo kwa asilimia 74. Lakini mwaka uliopita 2021 mpaka mwezi Aprili mwaka 2020 fedha zimetoka kwenye bajeti tulipewa zilitoka kwa asilimia 72 kwa matumizi ya kawaida na asilimia 53.4 kwa matumizi ya maendeleo. Leo tunazungumza kwenye bajeti hii, wizara imepokea fedha kwa asilimia 95. Huu ndio ushahidi kwamba mama anaupiga mwingi sana. Na kizuri zaidi, sio tu kwenye kutoa fedha, sisi wote ni mashahidi. Mheshimiwa Waziri, fedha zinatolewa na kazi inafanyika na kazi inaonekana. Nikichukua mfano wa jimbo la Korogwe vijijini, tuna miradi zaidi ya mitano ambayo imekamilika na miradi sita ambayo iko kwenye hatua mbalimbali inaendelea sasa hivi, na miradi minne tunatarajia kusaini mikataba wiki inayokuja, na miradi mitano iko kwenye hatua mbalimbali za manunuzi. Hakika mama anaupiga mwingi. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na pongezi hizo kwa kazi nzuri inayofanywa na Mheshimiwa Rais lakini na serikali yake, Mheshimiwa Waziri, kwa pongezi hizi mimi sina mambo mengi, na maombi tu machache nikukumbushe wewe na wenzako wizarani ili kazi iweze kwenda vizuri. Mheshimiwa Waziri, tuna mradi ule wa maji wa Vuga Mlembule pale Mombo, ni wa muda mrefu, umeshatoa fedha. Kuna uzito kidogo kwa upande wa ule mradi wa kule Lushoto ambao ndio kwenye chanzo cha maji. Tusaidie kuongeza nguvu mradi ukamilike, tuwape huduma ya maji watu wa Mombo. Ombi langu la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeona kwenye ukurasa wa 56 umesema vizuri sana kuhusu mradi wa maji wa miji 28 na umesema tayari kila kitu kimekamilika, tunasubiri kusaini utekelezaji wa mradi hii uende ukaanze. Naendelea kukumbusha wizara yako Mheshimiwa Waziri, miradi katika ile miradi ya miji 24 ambayo inaanza sasa kwa fedha za kutoka India, kuna miji ambayo chanzo cha maji, miji ya Muheza kwa kina Hamisi, miji ya Handeni na miji ya Korogwe mjini, maji yao chanzo chao kiko pale jimbo la Korogwe vijijini, kata ya Mswaha.
Ninakuomba sana, kama tulivyokuwa tumeomba tangu mwanzoni, tutakwenda kwenye utekelezaji, vile vijiji vilivyo jirani na kile chanzo, msikisahau vijiji vya kata ya Mswawa viweze kupata maji. Mheshimiwa Waziri, jambo la tatu ni mradi wa maji wa Mwanga Same Korogwe. Umeusema vizuri sana kwenye ukurasa wa 55 wa hotuba yako na umeeleza hatua, changamoto tulizokutana nazo na hatua tulizochukua. Mimi nikuombe baada ya kupitisha bajeti hapa, hebu kaongeze nguvu jambo hili likamilike, ili mradi huu ukamilike, watu waweze kupata huduma ya maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na maombi hayo matatu, ombi la nne tulizungumza na Mheshimiwa Waziri kuhusu bwawa la Mayuyu, na ulikuwa umeniahidi kwamba kesho ungeenda kufanya ziara na watu wa Korogwe wanakusubiri. Ninakuomba sana tuliangalie, tuwajali wale watu. Bwawa lile ni bwawa muhimu, ndilo wanaolitegemea kwa ajili ya kupata huduma za maji, lakini na huduma nyingine kwa ujumla. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi watu wa mkoa wa Tanga ni miongoni mwa mikoa 8 ambayo haimo kwenye ule mradi wenu wa EP4R. Na huko nyuma tumekuwa tukihudumiwa sana miradi yetu midogo midogo iliyo mingi kupitia mradi wa PBR. Tunajua programu ya PBR imekwenda, ndio inakwenda mwishoni. PBR 5 ndio ya mwisho, mradi una phase out. Tunaomba sana wizarani mtusaidie kupata mradi mwingine wa aina hii, au mtuunganishe na wenzetu wale wengine ambao kwenye EP4R na sisi tuweze kupata huduma kwa miradi midogo midogo ili wananchi wetu waweze kupata huduma. Jambo la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri, unatambua changamoto nilionayo kwenye kata za Mkomazi, kata ya Mkalamo, kata ya Magambo kwa Lukonge na kata ya Mpale. Kata hizi zina changamoto kubwa ya vyanzo vya maji. Tumeamua na nyinyi mliamua wizarani kutusaidia mradi mkubwa kutoka kwenye maji ya Mto Ruvu. Mkatuahidi kutafutia mshauri kwa ajili ya kuja kufanya kazi ya usanifu na upembuzi yakinifu. Tunaomba mchakato uharakishwe kidogo, tumeusubiri kwa muda mrefu ili mambo yaende vizuri, ili tumalize maeneo haya machache tuunganishe nayo maeneo mengine makubwa ambayo watu wa Korogwe wamepata huduma ya maji ili mambo yao yaweze kwenda kuwa vizuri. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakushukuru sana kwa kunipa nafasi, ninaunga mkono hoja, ninawatakia kila la heri katika kutekeleza bajeti itakayopitishwa. Asante sana.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.